Leo tupo na Joan, mwanadada mrembo kabisa ambaye ni mwanamke wa marehemu Marco, na kuna jambo ambalo limeonekana kidogo limeshtua mashabiki na limeleta maswali mengi sana kwa mashabiki wa Marco, na watu wengi wanasema imekuwaje. Unajua huyu dada alikuwa ni mwanamke ambaye anampenda sana mumewe, na kwa bahati nzuri walibahatika kupata watoto kama watatu kama sikosei, na hadi sasa hivi yuko vizuri kabisa na analea watoto wake vizuri kabisa. Lakini kuna jambo ambalo limeonekana hapa, na ni baada ya muda mrefu huyu dada alikuwa ametulia kidogo, alikuwa kimya, lakini kuanzia alipoanza kuposti kwenye mwezi wa 12 mwaka jana hadi mwezi wa 3 mwaka huu hapa, kuna vitu taratibu ambavyo Watanzania wakaanza kuvishtukia kutoka kwa huyu mwanadada. Kwanza kabisa baada ya msiba pale, huyu dada alikuwa ametulia sana, na ilipofika mwezi wa 3 hivi akaanza kuposti picha nyingi sana akiwa amevalia ushungi. Sasa watu wengi wakawa wanajiuliza kwamba nini haswa kinaendelea, pengine huyu dada amebadili dini na vitu kama hivyo. Unajua huyu dada ni Msabato. Sasa this time ni kama kuna mavazi ambayo anavaa mara kwa mara yameleta mshtuko na maswali mengi sana kwa watazamaji. Sasa jana hapa kuna picha ambazo ametuonesha huyu mwanadada, amepost kupitia Instagram hapa, na ukiangalia kuanzia mwezi wa 7 ulipoanza, picha nyingi sana ambazo anatupostia kupitia Instagram anakuwa ametuvalia mavazi ya Kiislamu. Hivyo watu wengi wanahisi labda pengine huyu dada ameamua kubadili dini na vitu kama hivyo. Hayo ndo maswali ambayo watu wengi sana sasa hivi wanajiuliza kwamba inakuwaje mara nyingi sana unakuwa unatuvalia mavazi haya ya Kiislamu, au ndo biashara ya nguo au vitu kama hizo. Kuna vitu vingi sana ambavyo vinaongelewa kuhusiana na huyu mwanadada, lakini sisi ambacho tunajali ni yeye kuwa na amani ya moyo kwa maamuzi yoyote ambayo ataamua, ni jambo la kawaida kabisa, lakini tunachojali sisi kuona kwamba huyu dada ana furaha na anazidi kuenjoy vizuri kabisa, na tunatamani tu yeye atuambie kwamba amebadili dini au ni mavazi tu ambayo anapendelea kuyavaa na yupo bado kwenye dini ya Kisabato. Hilo ndo jambo ambalo hadi sasa hivi Watanzania tunajiuliza kuhusiana na mke wa Marco, na juzi tu hapa ndio ametushtua sana kwa sababu kuna picha nyingi sana aliposti akiwa amevalia nguo kama hizo, na unajua wazi kabisa kwamba nguo hizi mara nyingi wanavaa watu wa dini ya Kiislamu. Bana, nikushukuru sana. Mimi na wewe tukutane hapo chini, andika comment yako. Uwe na siku njema.